فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Anauliza mwenye kuuliza ya kwamba eti ukilewa, kwa maana mtu akilewa anatakiwa asali au akae muda gani ili asali? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin ibn Abdillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fa inna sukra muharramun shar'an bijami'i wasaili sukri. Ama jambo la kulewa ni jambo ambalo limeharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika aina zake au aina za vinywaji zote. Kila chenye kulevya ni haramu. Wa fi dhalika yaqulu Allahu azza wa jalla, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, enyi mlioamini, hakika ya pombe, kamari, innamal khamru, hakika ya pombe, wal maisiru, na kamari, wal ansabu, na kuabudia masanamu, wal azlamu, na kutazamia kwa ramli na vinginevyo, vyote hivyo rijsun, ni uchafu, min amali shaitani, na ni matendo katika miongoni mwa matendo ya shaitani. Fajtanibuhu, basi yapusheni nayo yote hayo, la'allakum tuflihuna, ili mupate kufaulu. Kisha akasema baada ya hapo, innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al'adawata walbaghdha'a fil khamri wal maisiri, si vinginevyo shaitani anataka kutia baina yenu nyinyi al'adawata, uadui, walbaghdha'a, na magomvi au chuki baina yenu, fil khamri wal maisiri, kwa sababu ya pombe na kamari. Kwa hivyo pombe ni haramu kisheria ikiwa mtu ni Muislamu au ikiwa mtu si Muislamu, kwa sababu hifdhul uquli min adh-dharuriyati al-khamsati fi dini, kuhifadhi akili isiharibike basi ni katika mambo ya lazima katika mambo makubwa katika dini. Kwa kileo mtu anaharibu akili yake, na huenda akaharibu hata mali za watu na kuwavunjia watu heshima zao na mfano wake. Kwa hivyo anatakiwa Muislamu asinywe pombe kabisa, mutlaqan, katika hali zote, jumla yake asilewe. Wa amma ani salati fa innahu la yusalli wa huwa sakran, ama kuhusu kuswali basi haruhusiwi kuswali hali ya kuwa amelewa. Taban as-salatu fariidhatun wajiba, swala ni faradhi ya lazima. Wala yasqutu alwajibu illa bimuqtadan shar'iyyin, na wala wajibu hauondoki hivi hivi tu ila kwa sababu za kisheria ambazo zinamuondoshea mtu uwajibikiwaji wa jambo fulani, kama vile katika hadithi imekuja kwamba rufia alqalamu an thalathin, imeondolewa kalamu kuandika make jambo la dhambi au kosa juu ya watu aina tatu, na katika hao kuna watu, mtu mdogo, mtoto mdogo mpaka afikie kubalighi kwake, na pia kuna mtu ambaye ni mwenda wazimu almajnun hatta yaaqila, na vile vile mwenda wazimu mpaka apate akili kurudi. Kwa hivyo mwenye kuwa na maradhi ya wazimu yule anakuwa hana taklifu ya kisheria. Vile vile wa anin naimi hatta yastayqidha, na mwenye kulala atakuwa hana taklifu wakati ule amelala mpaka atapoamka. Kwa hivyo hizi ni dharuratun shar'iyya au mubihatu tarki alfi'li li'annaha kharijatun an qudrati al-insani wa saytaratihi. Hayo ni mambo ambayo yako nje ya uwezo binadamu mwenyewe, wala hawezi kuyazuilia. Kulala au kuumwa maradhi ya akili, hiyo ni jambo ambalo linakuwa liko nje ya uwezo wa binadamu. Kwa jumla ni kwamba akilewa anatakiwa asiswali wakati ule, Walakin alayhi ithmu tarki salati, lakini juu ya hilo atakuwa na dhambi ya kuacha kuswali wakati ule. Wa alayhi ithmu shurbi lkhamri, na atakuwa vile vile ana dhambi ya kulewa, kunywa pombe, na dhambi ya kulewa vile vile. Wa alayhi ithmu ifsadi aqlihi wa kufri ni'mati llahi, na vile vile atakuwa ana dhambi ya kuharibu akili yake na kukanusha neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yake, katika neema hizo, neema ya akili. Lakini vile vile alayhi qada'u tilka salawati allati tarakaha fi hali sukrihi, analazimika kulipa sala zote ambazo aliziwacha wakati wa kuwa amelewa. Lianna sukra laysa udhran shar'iyyan, kwa sababu kulewa si udhuru wa kisheria, si udhuru wa kisheria. Fala yu'dharu bisukrihi, hana udhuru wowote kwa kuwa amelewa, bali anawajibikiwa kulipa sala zote ambazo hakuswali kwa sababu ya kulewa, japokuwa haruhusiwi kuswali wakati ule. Ama kauli ambazo zimeenea kwa watu sana kwamba mwenye kunywa pombe basi anatakiwa asiswali siku 40, au mwenye kuzini basi asikoge janaba siku 40, akikoga pia tohara yake inakuwa haipo mpaka pita siku 40. Hizo ni habari za uongo, habarun makdhuba, habari za uongo hizo. Walam tathbutu an rasulillah sallallahu alaihi wasallam albattata, wala hazikuthibiti hizo kutoka kwa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo anatakiwa yeye afanye toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa alayhi qada'u kulli ma taraka min as-salawati, na lazima alipe sala zote zilizokuwa ameziwacha, bisababi shurbihi lilkhamri, kwa sababu ya kuwa amekunywa pombe, wa dhahabi aqlihi, na kuwa akili yake imeondoka. Lakini lazima kulipa, na kulipa huko ala alfauri, ni kwa haraka sana, duna taakhiri, bila kuchelewesha, wa duna tawani, bila kufanya uzembe wala kuwa uzito kulipa. Lazima alipe sala zake zote, liannahu faqada aqlahu, kwa sababu huyo mtu amekosa akili yake wakati ule, bifi'li nafsihi, kwa jambo lake mwenyewe la kufanya mwenyewe kwa mkono wake, walaisa biafatin samawiya, wala si kwa maafa ya kutokana na qadari Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo anatakiwa alipe wakati wote ambao ni wa haraka zaidi, baada tu ya kuondoka ule ulevi wake. Hadha wallahu ta'ala a'lam.